Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons umetamatika hapa kwenye dimba la KMC Complex na Simba amepata ushindi wa goli 4-0. Leo Tanzania Prisons wameondoka bila chochote. Tupo na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kujadili dakika 90 zilikuwa za namna gani na ipi hatima ya wekundu wa Msimbazi kwenye ligi kuu ya NBC. Mchungaji, uko vizuri?
Niko vizuri. Namshukuru Mungu tumepata ushindi wa magoli mengi. Ila mimi mwalimu naona leo hajanifurahisha.
Mwalimu Selemani,
Mwalimu tu wa Simba hajanifurahisha.
yani kocha, hajakufurahisha kwenye engo ipi?
Ingebidi wakina Mpanzu waingie tupate goli 10.
Mchungaji.
Kwa sababu mwisho wa siku tukija kukutana na Yanga, Yanga na magoli mengi.
Uridhiki.
Kwa hiyo leo wangeingia wakina Mpanzu, wangeingia wakina Oura, umeona bana? Wangeingia wakina nani Innocent. Wote wangeingia hao tungepata goli nyingi zaidi. Leo tulihitaji goli nyingi na nafasi kupata goli leo ilikuwa leo. Leo tukipata goli kuanzia 10 na kuendelea. Tushapata 4. Kwa hiyo maana wale wakiingia wangeforce kipindi cha pili tungepata goli nyingi. Kama cha kwanza tulipata goli 3, kipindi cha pili tungepata hata goli 5. Ndio kitu ambacho leo niliona kwamba mwalimu leo hakutufanyia fair. Sawa wale stahili kucheza, lakini ilibidi wale waingie ili magoli yaongezeke, tuone magoli mengi zaidi siku ya leo.
Kwa hiyo mbio za ubingwa bado ziko pale pale.
Ubingwa uko pale pale na ili kama hujui. Mimi kitu nikishasema kinakuwa hivyo hivyo. Wakati tuenda Zanzibar nilikwambia Simba atakuwa bingwa, alikuwa bingwa. Si ndio hivyo? Au kumbuke vizuri bwana Bongo.
Nakumbuka vizuri.
Na hii nilikwambia NBC Simba bingwa.
Hii NBC
Si umeona? Wao wenzetu wamepata goli 3 mbili mbili, sisi tumepata goli 4. Na hizi goli 4 hapa ilikuwa tupate 10 leo. Sasa tu mwalimu akaamua kuingiza wengine, leo tutapata goli 10. Kwa hiyo 4 zenyewe hizi tumeamua kurelax tu. Lakini tungehitaji goli 10 tungepata siku ya leo.
alama 5 mbele Young Africans, na unanihakikishia kwamba ubingwa upo. Ipo kivipi?
Mimi nishakuhesabia mechi ambazo Yanga zitamsumbua. Na nikisema sasa hivi inakuwa ni kodi. Lakini ni vile vile ninavyokueleza kwamba bingwa wa nchi hii ni Simba Sports Club. Ni muda tu tunaenda kuamua, lakini bingwa ni Simba. Yeah.
Tumewashuhudia Simba wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Clatous Chota Chama bado anaendelea kufunga magoli ya kideo.
Chama sasa hivi kawekwa katika mstari mwekundu kwamba ni wachezaji wachache sana sasa hivi duniani. Unajua na sisi tuko duniani. Yaani ukisikia kwamba sisi ni wanachama wa FIFA tuko duniani vile vile. Chama anazidi kudhihirisha dunia kwamba magoli anayofunga sasa hivi magoli ya tofauti na hajawahi kufunga. Sasa wewe mtu unamkadiria kuanzia hapa mpaka kule na kwa goli off mchezo ni. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mtu wa kukadiria Chama.
Kwa haya magoli 4 unaitazama vipi wekundu wa Msimbazi kuendea mchezo unaofuata ambao utakuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Mashujaa?
Sasa hivi ni mwendo wa kushinda. Hata Mashujaa tu mwenyewe anajua kwamba nani akae sawa, kocha wa Mashujaa. Sasa hivi tunaenda kumwekea mziki ambao kucheza huu. Kuna mziki ambao kucheza ndio tunampelekea Mashujaa. Kwa hiyo mechi hiyo tunaenda kushinda tena. Na Yanga kuanzia sasa hivi kati ya mechi 2 3 kuna moja Yanga atadraw atapoteza. Yeah. Ndio hesabu unaweza kueleza. Kama nilivyokueleza mwaka jana ni vile vile. Na nilivyokueleza Simba anachukua ubingwa wa muungano ni vile vile. Na hivi ninavyokuambia Simba ni bingwa, ila binadamu ana tabia mpaka aone. Sasa ngoja wasubirie waone kwamba Simba ni bingwa.
Lakini mchungaji, kwenye uwanja huu tumeshuhudia ushindi wa Young Africans ambaye yuko bingwa wa kilele cha NBC, ushindi wa goli 3, lakini pia tumewashuhudia Simba siku ya leo ushindi wa goli 4. Hii inaakisi nini kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza hujaelewa kitu kimoja, Yanga waliweka vitu vya ajabu sana. Nimefanya maombi mengi sana leo hapa.
Zidi posti
Uwanja yaani jana kuna vitu waliweka vingi mno kwenye uwanja.
kwa ajili ya mchezo wenu wa leo
Mimi nimekuja hapa saa 8, nimezunguka uwanja, nimefanya nini? Kuna mambo mengi sana Yanga waliuchafua uwanja.
saa 8 usiku.
Mchana. Wao waliingia jana usiku, lakini sisi jana leo mchana nimekuja kufanya kazi ya ziada kwa sababu kuna midudu waliweka mengi humu.
Nini hicho mchungaji?
Wenyewe wanajua kitu walichofanya. Kwa sababu kwa nataka leo mechi tusare au tufungwe. Sasa umeona sasa mteremko umekuwa hivi. Goli 4 na kuendelea.
Ni nini hicho alichokiweka?
Mimi mwenyewe wanajua Yanga kitu choweka, lakini tumewazidi kwa kupitia njia hizo. Yeah.
Mmewazidi kupitia njia hiyo, lakini Young Africans ina kupromise kwamba itapoteza mchezo wowote kwa namna ambavyo inaziendea mechi zake.
Yanga nikwambie, hesabu sasa kwambia mimi. Yanga atapoteza mechi moja, umeona, na mbili atatoa sare. Katika zile mechi 8 zilizobaki. Kwa sababu zimebaki mechi ngapi? Mechi 8. Katika mechi 8 Yanga atasare 2 na moja atapoteza. Hiyo iweke answer, utasema mchungaji aliniambia. Yeah.
Tumemshuhudia Allan Okello man of the match mechi 2 mfululizo, lakini Clatous Chota Chama mara 3 mfululizo kutokea kwenye dabi mpaka mchezo wa leo, naye pia anachukua man of the match. Nini ambacho unakiona kwa upande wa Young Africans kwenye eneo la namba 10 na upande wa Simba kwenye eneo la namba 10? Na sasa hivi zishasikika kauli za kumlinganisha Okello na Chama au Chama na Okello.
Hakuna mtu anaweza kusema hivyo bwana. Yaani hajawahi kutokea.
Sikia mchungaji. Sikia.
Hiyo hajawahi. Ndio maana Ally Kamwe mwenyewe juzi alisema kwamba Chama ni klasi nyingine. Hajawahi mtu kuzungumza kitu kama hicho. Chama ni klasi ya kidunia mpaka mida yetu tunaenda mitamboni. Chama. Na umeona kila mechi anakupa vitu tofauti.
Siku ile mechi yenyewe ya Yanga na Simba alikupa kitu tofauti, goli alilofunga. Na leo umeona kamkadiria mtu, kafunga goli la video kama ilivyo ulivyoona. Pili, yeye ndo anakuwa man of the match kila mechi mfululizo anakuwa yeye. Maana yake kuna kitu kipya kimefanya nini? Kitu kimwe kimeongezeka ndani ya Yanga Afrika.
Lakini kwa Okello kunapo mfululizo mechi mbili, man of the match.
Sawa, pamoja na hizi mbili Okello kufanya hivi, lakini bado Chama yeye kinachoamua anaamua magoli ambayo ni muhimu ya kidunia. Wewe bado unielewi ndugu yangu. Chama anaamua magoli ya kidunia. Leo jo kafunga goli lingine la kidunia tena hapa. Au ndio mjaliona? Nyinyi mmeliona hivi kwa live. Nenda kwenye TV kaangalie goli ambalo Chama amefunga. Ni goli lingine la kidunia tena limefungwa leo. Bado hujanielewi ndugu yangu. Goli limefungwa lingine lakini kwa sababu kamkadiria hapa ujue goli.
Elewa?
Kamkadiria hapa. Goli limeenda kufungwa kule. Maana yake Chama anaweza kudhihirisha dunia anafunga magoli ya tofauti kila mechi. Yaani kila mechi Chama anafunga magoli ya tofauti. Ndio kitu kilichotokea.
Simba amechukua tuzo ya klabu bora kwa mwaka 2025, tuzo ambazo zilikuwa chini ya Baraza la Michezo Tanzania BMT. Kwa upande wako unazungumziaje tuzo hiyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi?
Simba walistahili. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeongezeka ndani ya Simba ambavyo hata wao watu walioko pembeni wamediriki kusema kwamba Simba kuna vitu vimeongezeka. Vitu vilivyoongeza Simba kwanza nidhamu. Umeona bana? Pili, Simba ameonyesha ni timu ya kimpira. Si umeona bana? Timu ya kimpira kivipi? Malalamiko, sijui nini. Kwa hiyo kuna vitu vigezo vingi ambavyo vimechangia sana Simba kuwa timu bora Tanzania wanaume. Yanga inawauma hiyo kwa sababu gani? Ule ni wivu. Wao walitegemea kwa sababu walichukua ubingwa. Kuchukua ubingwa na timu kuwa bora ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Yaani kuchukua ubingwa na timu kuwa bora ni vitu viwili tofauti. Simba amekuwa bora kwa vitu vingi, ndio kigezo ambacho kimetumika kwamba Simba ni bora kwa vitu vingi ndio vimetumika. Sasa Yanga yeye anachukuliwa kwa sababu amebeba ubingwa. Unaweza kuchukua ubingwa lakini timu ikawa sio bora. Kwa hiyo Simba amekuwa bora kwa mambo mengi ambayo jana wamepitisha. Na ukiona si wataalamu wamekaa, unajua kuna watu wamekaa ni wataalamu unajua.
Kama yapi?
Ndio wameona kwamba Simba inastahili kuwa timu bora. Ya nini? Ya Tanzania.
Mwaka 2025
24. Na mwaka huu tukaenda kwa mashindano ya CAF, timu bora itakuwa ni Simba tena.
hadi mwaka huu
Si mambo unajua wewe hujaelewa. Mambo mazuri huwaga yanaambukiza na mambo mabaya huwaga yanaambukiza. Simba sasa hivi mambo mazuri yamegeukia upande wao. Kipindi hiki ni cha Simba. Na kipindi hiki ndio kwa mara ya kwanza baada ya kufungwa mara 6 mfululizo na Yanga, Yanga tumemfunga Zanzibar. Tumeelewa? Mechi ya kwanza tumetoa sare, ya pili tumeshinda, ya tatu tumetoa sare. Maana tumeimprove. Kuna hatua ambayo tumepiga sasa hivi. Yeah.
wanasema kombe hamna lolote, lakini ubora mmeutolea wapi?
Wewe nikueleze kitu kimoja.
Timu bora kivipi?
Ngoja nikueleze. Hujawahi kusikia kwamba timu ndio timu namba 1 kwa ubora duniani? Yaani bingwa unaweza kushangaa ni Brazil, lakini Argentina akawa timu namba 1 kwa ubora duniani. Umeelewa? Ndio kilichotokea Simba. Simba yeye kaonekana ni bora kwa Tanzania pamoja na Yanga kuchukua ubingwa, lakini wataalamu wamekaa wameona kwamba Simba ndio bora. Kwa hiyo sasa lazima tukubaliane na hiyo kitu. Yeah.
Rotation ya kikosi kwa upande wako siku ya leo umeitazamaje?
Ndio ninachokueleza. Mwalimu mimi kwa kweli kanikwaza mimi kama mimi. Kwa sababu kina Mpanzu leo angeingia hapo goli zingekuwa 10. Leo tulikuwa tuvunje rekodi ya kufunga kuanzia 10. Sio umeelewa mpaka hivyo? Lakini leo goli 4 mimi sijaridhika nazo. Kwa sababu leo tulikuwa na nafasi ya kufunga goli nyingi zaidi. Kwa nini leo usiwaingize kina Mpanzu? Wakina nani wacheze? Ili tupate goli zaidi ya tulizonazo. Maana kuna saa tutafikia Yanga tutakuwa level. Alafu magoli ndio yatakuja kuamua. Na Yanga na magoli mengi. Kwa hiyo nitamani leo tufunge goli nyingi zaidi ili tusaidie katika harakati za kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Kwa hiyo inabidi muhamie kwenye vita ya magoli tena.
Ndio leo mimi nilikuwa nakitaka leo tungepata goli 10 leo. Lakini mwalimu yeye akaona watu wengine ambao hawajawahi kucheza acheze. Lakini leo nilitamani goli 10 zifungwe na goli 10 leo zingefungwa kwa picha jinsi ilivyokuwa. Kwa sababu leo umeona wameingia Aura hapo. Kitu choonyesha maana ingekuwa na kina Mpanzu hapo goli 10 zingepatikana. Tungepata goli 10 Yanga wasingetufikia tena kwa sababu tungekuwa na magoli mengi zaidi. Na lingine ambalo hujajua. Sasa hivi viongozi wa Simba ina washauri tena. Tufanye utaratibu haraka sana Chama kumjengea mnara wa peke yake.
Kama
Ajengewe mnara wa peke yake. Kwa sababu kila mechi anatupa kitu kipya. Mechi ya dabi kafunga goli la dunia. Leo hii, unajua leo watu wengi kwa sababu walikuwa live hapa. Lakini ukienda kwenye TV ukiona goli alilofunga Chama hapa ni goli la kidunia tena. Chama kafunga goli lingine tena hapa ambalo la kidunia. Kwa hiyo leo ukienda kwenye TV ndo utaliona, lakini kama hujaenda kwenye TV huwezi ukaona. Sio, umeelewa mpaka hapo? Mpaka uende kwenye TV ndo utaona goli alilofunga leo Chama ni la kidunia tofauti na ile la siku ile. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda
Maji yetu baba, maana maji yetu, maji yetu.
Asante. Asante. Kwa hiyo leo safari tunaenda katika mfumo kusema kila mechi Chama anatupa jibu kipya. Chama anatupa kitu kipya. Kila mechi Chama anatupa kitu kipya. Leo hii tumepewa jambo jipya tena ambalo mimi nakwambia nenda kwenye TV utaona goli lilofunga hapa. Kalifungia hapa goli ujue. Hapa kafungia goli hapa. Kwa hiyo ukienda kwenye TV ndo utagundua goli alilofunga Chama ni goli la kidunia lingine. Chama kafunga magoli ya kidunia haya. Mechi ya dabi na ila leo. Kufungia hapo si mchezo. Kwanza kamkadiria. Kamkadiria zile ni hesabu.
Lazima upige hesabu za kutoa na kujumlisha. Pale alijumlisha afa akatoa. Kwamba nikimkadiria hapa huyu ataenda hii atapishana nao, kapishana nao hapo yeye kaenda hivi. Kaenda kushangilia goli haijaingia kule. Wewe utasemaje kuhusu Chama?
Shukrani sana,
shukrani sana. Mungu ambariki Chama.